Dunia inayo maajabu mengi na miongoni mwao ni maajabu ya mimea mbalimbali. Na hapa nimekuletea mimea mitano tu ya ajabu. Kama tunavyofahamu, kuna aina nyingi za mimea duniani tunazozijua na tusizozijua, lakini katika mimea hiyo hiyo iko ambayo ina sifa za kustaajabisha kutokana na maumbile yake, muonekano, tabia au madhara yake. Mwandaaji wa makala hii ni Godfrey Tobadi na mimi msimulizi wako ni Diana Katabarwa, na hii ni Uhai TV. Tukianza na mmea wa kwanza ambao ni wa ajabu ni mianzi. Mianzi ni miti ya jamii ya magugu ambayo muonekano wake ni kama mua. Mti huu hupatikana sehemu kadhaa duniani, lakini kwa hapa Tanzania hupatikana sana mkoa wa Iringa. Pia hutumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo kujengea, kutengenezea vifaa vya asili kama vile kapu, lakini pia baadhi ya watu huitumia kugemea pombe. Na maajabu ya mianzi ni kwamba ndio mti unaoongoza kwa kukua kwa haraka zaidi. Unaambiwa mwanzi unaweza kukua kwa urefu wa hadi sentimita 90 kwa siku. Umeipata hiyo? Nikwambie tu maajabu ya mianzi ni kwamba ndio mti unaoongoza kwa kukua kwa haraka zaidi, lakini pia unaambiwa mwanzi unaweza kukua kwa urefu wa hadi sentimita 90 kwa siku. Mmea wa pili ni Venus flytrap, na mmea huu unasadikika kuwa unakula nyama. Siku zote tunajua wadudu ndio ula mimea, ama sivyo? Lakini katika hili ni kinyume. Mmea huu ndio ula wadudu. Unajua kivipi? Mmea huu huwanasa wadudu kwa majani yake kisha kuwafunika na kuwameng'enya. Lakini majani ya mmea hii hufanya kama mtego. Mdudu anapotua katika jani la mmea huo, jani hilo hujifunika ghafla kwa kasi ya chini ya nusu sekunde, na kisha mmea huo hutoa kemikali za kummeng'enya mdudu pole pole ndani ya siku 10, kisha hujifungua tena. Venus flytrap hupatikana katika maeneo ya Carolina huko nchini Marekani. Mmea mwingine ni manchineel. Mmea huu una sumu kali. Suala la mimea kuwa na sumu sio geni, lakini kwa mmea huu ni ajabu zaidi, kwani sumu yake ni kali na ya ajabu. Mmea huu huwa na majimaji ya rangi ya maziwa ambayo humdhuru mtu akiyagusa tu. Ukigusa jani lake pia litakudhuru na kukusababishia vidonda na kuwa kama umemwagiwa maji ya moto. Hutakiwi kujikinga na mvua chini ya mmea huu, kwani maji ya mvua yakichanganyikana na majimaji yake yakakuangukia mwilini yanaweza kukuwasha sana na kukusababishia madhara. Lakini pia haitoshi kwa mmea huo, ukichomwa moshi wake ni sumu kali na huweza kumtia upofu mtu na kumsababishia matatizo ya kupumua. Muonekano wa matunda yake ni kama tunda la tufaa, yani apple, lakini lina sumu kali sana kiasi kwamba ukilila unaweza kupoteza maisha mara moja. Mmea wa nne unafahamika kama Mimosa pudica. Mmea huu una hisia. Sitaki kuamini kama hujawahi kukutana na mmea huu. Nakumbuka nikiwa mdogo kulikuwa na majani fulani hivi, ukiyagusa yanasinyaa muda huo huo na baadaye kurudi kawaida. Huu ndio mmea ambao tunauzungumzia kwa sasa. Na nikwambie tu, unaambiwa katika mmea huu, hii ni njia ya kujikinga na wanyama walau nyasi na hata wadudu, kwani jani linaposinyaa kwa kuguswa, basi mdudu anaweza kuondoka ama mnyama kuweza kuacha kula jani hilo na kuondoka. Kwa siku hii ya leo tukamilishe na mmea mmoja kati ya ile mimea mitano ya ajabu. Na katika mmea huo basi wa mwisho unafahamika kama Rafflesia. Na Rafflesia huu ndio mmea wenye maua makubwa zaidi duniani na ua lake lina upana wa mita 1 na pia hauna shina, majani wala mizizi. Mmea huu bwana hupatikana sana maeneo yenye misitu ya mvua nyingi huko Sumatra nchini Indonesia. Lakini pia mmea huu unanuka harufu ya mzoga na ni harufu kali sana. Na hiyo ni miongoni mwa mimea mitano ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Ili kuendelea kufahamu zaidi, usiache kusubscribe YouTube channel yetu.